Naam, karibu katika habari za michezo na burudani. Jina langu naitwa Ahmed Salum. Waziri Mkuu mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema serikali ya awamu ya tano itaimarisha michezo kuanzia ngazi za chini kote nchini. Mwandishi wetu anatuarifu zaidi.
Kutibu ugonjwa wa timu za Tanzania kufanya vibaya katika michuano ya kimataifa na hasa baada ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kufungwa na Algeria mabao 7-0 siku ya Jumanne. Waziri Mkuu mteule Kassim Majaliwa, ambaye pia ana taaluma ya ukocha, anajitokeza mbele ya waandishi wa habari mbele ya ukumbi wa Bunge jijini Dodoma na kuja na jibu la kutatua matatizo ya michezo hapa nchini.
Lakini sekta ya michezo ndio sekta ambayo kwa sasa inaweza ikaitangaza taifa letu. Imeanza pia kuonyesha kwamba vijana wengi wanaingia kwenye ajira kupitia michezo. Kwa ni sekta ambayo lazima tuifanyie kazi. Ni sekta ambayo inainua hamasa ya kujiletea maendeleo. Kwa ni sekta ambayo pia nitaifanyia kazi.
Wakati Waziri Mkuu mteule Majaliwa akiyasema hayo, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Charles Boniface Mkwasa Master anaiomba serikali kuichukua timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars na kuiweka katika mikono yake ili ifanye vyema.
Tuombe serikali watie mkono, sio tu kuja tu pale kiwanjani tumecheza vizuri na kuja tupa mikono, haisaidii. Huwezi panda mahindi leo, kesho unakuja kutoka kuvuna alafu kaanza kushangilia kama unakula mahindi umepanda mwenyewe. Sio rahisi. Kwa hiyo nadhani mimi kalamu yenu itasaidia kuhabarisha serikali itie mkono kwenye huku.
Mshauri wa ufundi wa Taifa Stars Abdallah King Kibadeni na nahodha msaidizi wa Taifa Stars John Bocco wanawashauri wa Tanzania kuwa na subira wakati timu yao inajengwa upya.
Dawa tuitafute. Tanzania ina shida mbili, ndio maana tutakwama. Shida ya kwanza, lazima hawa kina Samatta, watu akina Samatta professional tuwe nao wengi kama mnataka tufanye vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Ukiangalia kuna vijana wengi sasa hivi wanaokuja wanaochipukia, wanahitaji sapoti kubwa ya mashabiki pamoja na nyie waandishi kutokuwakatisha tamaa na mashabiki kutokuwakatisha tamaa ili tuweze kuja kupata timu ya taifa nzuri kwa huko mbele.
Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars siku ya Jumanne ilifungwa mabao 7-0 na timu ya taifa ya Algeria na kutolewa katika hatua za awali za kuwania kufuzu kwa fainali za kombe la dunia zitakazofanyika nchini Russia mwaka 2018. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.